Ya 1 billion shillings itakayofanyika hapa Ngoingwa. Simpigie huyu mama makofi jamii. Anasema anataka kung'oa hii vumbi yote hapa Ngoingwa. Amejenga police station, ndio ile mnaiona pale. Amejenga soko, ndio hii mnaiona. Ameingia town, ametengeneza affordable housing. Mko na sites zaidi ya tano, 20 billion shillings zinaendelea hapa Thika town. Akatoka hapo ameenda kwa rais, akapigana na rais, akipiga kona anapigana na yeye, akipiga left anaenda left, akipiga right anaenda right. Ameng'oa 700 million ya kujenga Thika Stadium. Simpigie huyo mama makofi jamani. Sasa huyo mama kazi yake imeisha ama haijaisha Thika? Siishe Thika, tumpeleke hapo pengine. Si amefanya two term. Mimi nimekuja hapa nione kama nyinyi wanadhika mnataka mama akuwe gavana. Kama hamtaki, sisi turudishe kiti kule kwetu na huko Kabete, Kiambaa, Kikuyu na Limuru na huko turudishe kiti hapo. Tucokie giti na gũka nĩ mũgũkua. Mwena tũmũthaithĩre gĩtĩ. Nĩ mũramũsupport mũtumia wanyu kana thiĩ ndĩmwĩre ndacoka bara na njuge nĩ gũte. Nĩ mũramũsupport? Mnapatia gavana? Hebu wale wanampea gavana tuone, tuone, tuone. Na mwatohe nie mukaya damu gucoka inyuĩ mumenye ũguo. Si mnapatia mama gavana? Na pale kwa rais, sisi tumeamua rais wetu ni William Samoei Ruto. Sasa wewe nikuulize, mtu wa Ngoingwa, kama Mama Simba angeenda kupiga kelele kule Wamunyoro, hii 1 billion ya kutengeneza na kuweka rami hapa Ngoingwa ingetoka wapi? Hii soko imejengwa hapa kwa macho yako ingetoka wapi? Hii police station inajengwa hapa Ngoingwa ingetoka wapi? Nyinyi mnasema two term ama mnatudanganya? Nyinyi watu wa two term? Hebu tuone watu wa two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Hey, rais achange asichange ya leo? Achange ya leo? Tupangane maneno hapa kidogo. Namna hii, namna hii, namna hii. Basi mpigie rais makofi because ako heri hata yeye. Senator, huyu senator kijana anaitwa Kogi, unajua ule mwingine alienda kazi ya bouncer kule Wamunyoro. Sasa yeye anafanyaga kazi ya bouncer huko. Sisi tukasema hata sisi tunataka the people's senator. Yule senator anaonekana na raia. Ule mwingine mlibombea kura mshamuona? Si alihama? Huyu kijana anaweza hawezi? Anatosha hatoshi? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Mtapatia kiti.
Wacha nione wale wanasema fire, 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 fire.
DJ tulia. Mtampea kiti ya senator. Amutigatuhenie mĩrĩ. Mũkamwe gĩtĩ gĩa senator. Mnampea kiti ya senator. Anaweza, mmeona anaweza. Si tuone kwa mikono wale wanasema Kogi anaweza, anaweza, anaweza. Basi sisi tumeamua kukwama kwa hiyo timu. Na pia pale juu kuna viti mbili tumesema hapa kwetu. Sisi kama watu wa mlima, two seats which are non-negotiable. Tukiwa broad base, tuwe hatuko broad base, viti mbili zishaenda 2027. One of them ni kiti ya president ambao iko na President William Samoei Ruto. Huyo ndiye rais ama sio rais? Sio ndiye rais wa nchi? Si mnaona amejipanga hapo? Na naangalia wale wa opposition nawaambia, jameni, kama mnashindana na President William Ruto, hii mko na kibarua ya kufanya. Wako na kibarua ama hawana kibarua? Si wako na kibarua? Kiti ya rais we are not negotiating. Hiyo ni ya President William Samoei Ruto. Lakini tunaambia rais pia, maana alikuja hapa kwetu mlima tukamchagua na tukampea kura. Kiti ambacho tulinegotiate cha kwanza ni kiti cha makamu wa rais Profesa Abraham Kithure Kindiki. Hiyo tunasema wakuje juu, waende chini, waende kando, hatuachilii. Kama kuna kitu inaweza fanya tutoke kwa hii serikali na hiyo muungano, Kiti ya namba 2 tunaambia ODM wa relax. Tulitayarisha nyumba, tukajenga, tukaweka bedroom, tukaweka wa sitting room, wakuje wakae sitting room. Mambo ya bedroom waachane nayo, hiyo tulipanga na tukamaliza. Ama nyinyi mnasemaje watu wa Thika? Si tunawaambia hivyo? Hiyo kiti ya Kindiki wasijaribu kuguza hapo. Hapo wakijaguza hivi wataona moto hawajawahi ona. Na tunaambia President wetu William Ruto anegotiate na watu wa ODM. Lakini kiti ya namba 2 hiyo hatuachilii ng'o na haiendi ng'o. Hiyo kiti ni ya hapa Mlima Kenya. Na ndio maana tulipofukuza ule mwingine bado tukaweka wa Mount Kenya. Kwa hivyo saa hizi our leader, sisi kama watu wa hapa mlima na wale watu wanaunga serikali ya President William Samoei Ruto, ule mtu ametuongoza na atakayetuongoza even in making further negotiations in 2027, because wingi wa kura zetu ndio utamsema zile viti ambazo tutachukua serikali ya 2027 kwenda 2032. Na tunawaambia hii tunaunga President William Ruto mkono 2027, lakini 2032 tutapambana na wao na kiti ya rais, hatuachili. Na ndio tunataka Profesa Kithure Kindiki aketi hapo asome vile kazi inafanyika. Tukijitayarisha William Ruto aretire 2027, tunarudi State House na Profesa Abraham Kithure Kindiki tukiendelea mbele. Raundi hii tutajipanga vizuri. 2022 tulisema ni William Ruto. 2027 sisi sio wa kabila, tunasema ni William Ruto. Lakini 2027 lazima warudishe mkono pia. Ama nyinyi mnasemaje watu wa Thika? Tutaongozwa kwa hizo negotiations za serikali itakayoundwa 2027. Sisi kama wajumbe wa hapa mlima, sisi wote tumerally behind Professor Kithure Kindiki. ODM wakifanya negotiations zao, wale wengine wakifanya negotiations zao kutoka Coast, wale wengine wakifanya za kutoka Western na the other areas, sisi hapa mlima tumesema na tunajua kiongozi atakayetuongoza katika hizo negotiations. Kama macabinet saa hizi tuko na 7, 2027 tukipewa 10 hatutarudi nyuma, tutigethwa ndetiguo. Kwa hivyo hizo negotiations tunasema ziongozwe na Professor Abraham Kithure Kindiki. Asanteni sana watu wa Thika. Nyinyi mnaunga serikali ya UDA mkono? Nĩmũnyitĩrĩire William Ruto? Nĩmũramũ support? Na tukaiga kĩrĩma ithuĩ tũtongoretio nĩ Professor Abraham Kithure Kindiki. Na tũrera andũ a ODM moke kahora, nĩmoka mũno. Makora twakĩte nyũmba, tũgathondeka bedroom, tũgathondeka sitting room, magakora itanda, maikare sitting room, maheo gĩa kũrĩa, no maũndũ ma bedroom matigane na thirikari ĩno ĩngĩ ĩroka. Gĩtĩ kĩrĩa tũtangĩ negotiate na iria ingĩ no gĩtĩ igĩrĩ, gĩtĩ gĩa president na gĩtĩ kĩa deputy president. No nginya aume gũkũ gwitũ mwĩ kĩrĩma, na tũramera kĩu mangĩhutia kĩrĩ kinyaga no gĩakane mwaki. Haro Thika oye! Si pia ya mama tumekubaliana, serikali ni ya William Ruto, president ni William Ruto, deputy ni Kithure Kindiki, governor ni Mama Simba, senator ni Senator Kowe. Hapa Thika je, mnasema huu kijana huyu, mimi namwambianga achanuke, lakini naona bado analala class. Kuja hapa Joakim, kuja hapa. Sasa nyinyi watu wa Thika hamwezi promote hata ka kijana kalikuwa kanavaa shati moja akuwe MP. Situfanye public participation. Sasa governor akienda MP akienda governor, kiti ya MP inaachiwa nani? Si promote huyu kijana alikuwa anavaa shati moja, saa hizi amepata mbili, akuwe MP wa hapa Thika. Ama mnaona aje? Joakim ajaribu asijaribu, ang'ang'ane na wanaume. Haki ya Mungu mtamwacha kwa mataa ama mtamshikilia? Na sisi tutamshikilia. Huyu hana pesa, huyu andaribia mutoko mutaithia ithetiguo.
Lakini nyinyi hamwezi saidia huyu jamaa amekuwa MCA two time. Apambane. Wale wanasema Joakim ajaribu kiti ya mbunge, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Si unaona watu wanasema ujaribu. Usikuwe na uoga. We jaribu, ingia kwa resi, ung'ang'ane na wale wanaume wengine, si ndio? Na mimi na Mama Simba tutamshikilia hapo chini. Ama ni aje? Ajaribu asijaribu? Simpigieni makofi jameni. Haya, keti chini. Wacha reke athiĩ thime wega. One kana nĩegũcoka MCA rĩa gatatũ kana oke arũgame mũmbunge wa Thika. Si anaweza? Angĩkorwo nĩ atuĩkĩte MCA maita merĩ na arũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ arũgamĩte nĩ TNA kana Independent? Jubilee this time, the other one TNA, na nĩ athurĩtwo maita maigana? Nĩ kuga kũrĩa arũgamagĩrĩra andũ ake nĩ moĩ nĩ arutaga wĩ na no ahote gwĩkĩra iratũ cia Mama Simba atwarithie Thika na kĩ. Asanteni sana na Mungu awabariki wana Thika.
Iko wapi